Naam, ni wasaa wa mapitio magazeti. Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet, mimi ni Jamal Hashim. Na sasa niko na mwenzangu Sofia Kilumanga katika kukupitisha katika magazeti ambayo yametufikia hapa studio. Habari za asubuhi Sofia.
Safi mambo.
Leo tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2018.
19 bana, mbona tia aibu?
Kumbe una kumbukumbu. Nilikuwa nataka nikupitishe.
Sawa, ai, nimekuwa mtoto wa shule.
Maandalizi ya wazazi kwa ajili ya familia zao kuhakikisha kwamba wanaandalia mavazi, viatu, pocket money, ada kwa ajili ya shule yameshaanza, yamepamba moto kweli.
Hasa maandalizi ya shule. Anatoa tu jasho. Ukiona sasa hivi simu jamani, message unajua mzinga huu. Jamani, naomba niazime 100,000 bwana, mtoto wangu amepungukiwa ada.
Inatakiwa ujipange vema
Ni kweli. Lakini kitu kama swala la ada linajulikana kwamba ikifika Januari kunahitajika ada.
Utakuwa umeshajipanga. Ndio.
Ikifika June pale katikati kuelekea Julai kunahitajika ada. Si ndio?
Ndio.
Kwa maana yake maandalizi yake yanatakiwa yaanze mapema, sio watu kuanza kusumbuana.
Kwamba haya mambo haya
Wewe unajijua una watoto, unatakiwa kwenda shule, kwa nini usijiandae mapema?
itakuwa ujiandae mapema.
Takiwa ujiandae mapema.
Sawa sawa. Haya, huu ni wasaa wa mapitio magazeti, na mimi mkononi na gazeti la Mwananchi Alhamisi Januari 3 mwaka 2019, vile vile na gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo.
Okay, mimi na gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania hili, na Nipashe Mwanga wa Jamii pamoja katika michezo nina Bingwa.
Karibu katika mapitio magazeti.
Asante. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa juu imeandika wanne watumbuliwa kwa mbolea kuuzwa nje, ukurasa wa pili. Na katika habari picha hapa, treni ya umeme da tomorrow rasmi Novemba. Nikisema tomorrow jamani sio kesho, da Moro, Morogoro yani, rasmi Novemba. Habari iko katika ukurasa wa 3 na habari picha ikivutia, kama itakuwa namna hii kiisha tutatisha sana.
Ikionyesha matarima ile ya juu, nguzo zile zikiwa ziko tayari kabisa kwa ajili ya barabara hiyo.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Hivi vitu tulikuwa tukiviona kwenye sinema na kwa nchi za wenzetu.
Na sasa itaonekana hapa Tanzania.
Inasema ujenzi wa nguzo za daraja la juu itakapotandikwa reli ya SGR unaofanywa na kampuni ya Yapi Markezi eneo la Gerezani Dar es Salaam ukiwa umeshika kasi. Na Tanzania kifua mbele kwa ziada ya chakula, kurasa wa 8 na habari hiyo kamili. Magufuli ang'ara kwa ubora Afrika. Tumai umesikia Jamali.
Nimesikia taarifa.
Naam, baada ya Rais John Magufuli kutajwa hivi karibuni na jarida la mtandaoni la Africa 54 kushika nafasi ya pili kati ya marais bora watano Afrika mwaka 2018 kutokana na utendaji kazi wake. Mtandao wa answerafrica.com nao umemtaja Magufuli kuongoza miongoni mwa marais wasomi zaidi Afrika. Tani 197,000 za korosho zanunuliwa. Ukurasa wa pili una habari hiyo. Na katika ukurasa wa michezo gazeti la Habari Leo, Yanga wapeleka makali Zanzibar, Aguero aipa mbinu City kuifunga Liverpool, na Wema afurahia duka lake. Wema Sepetu huyu afurahia duka lake. Habari hii ni ya burudani katika ukurasa wa 21. Kiongozi wa michezo Zanzibar fariki, ukurasa wa 23. Na katika habari picha hapa ikionekana wachezaji wa Arsenali wakishangilia mmoja ya mabao yao waliofunga walipocheza dhidi ya Fulham juzi.
Nikamate gazeti la Mwananchi. Habari kubwa hapa ni Lissu amaliza matibabu, andaa waraka mzito. Familia yajiandaa kwenda hospitali ya rufaa Dodoma kutoa shukrani kwa kuokoa maisha yake. Baba asimulia mtoto wake alivyouawa kwa panga. Usafiri Moshi da ni majanga. Wahamiaji 10 wanaswa wakiwa ndani ya lori la mafuta. Uhalifu waingia mitaani. Hivyo ni vita vya Kagera, simulizi hiyo. RC Mwanri azungumzia vibwagizo vijembe katika hotuba zake. Unavijua vile vibwagizo?
Soma hiyo.
Chikichi chikichi chikichi.
Jifanye kama tunajikuna hapo basi.
Kumbe unavikumbuka.
Okay.
Sasa huyo RC amezungumzia hivyo vibwagizo ambavyo vimekuwa vikibamba kwenye mitandao ya kijamii mpaka hii leo. Maandalizi ya shule, mkazi wa Ismailo Isamilo jijini Mwanza, Fabian Coln akiwapima sare za shule watoto wake Esther na Uzima katika eneo la soko kuu jana, ikiwa ni maandalizi ya kuanza masomo wiki ijayo. Haya, habari picha hiyo katika gazeti hili la Mwananchi. Ndani ya habari, mapito ya Rwigamarira set mwaka mmoja mahabusu. Tamthilia Sultani Frank Samatwa mcheza ngoma anaigiza kwa Kiswahili sauti ya Mustafa Pasha. Wahamiaji 10 wanaswa wakiwa ndani ya lori la mafuta. Na ukurasa wa mwisho ni habari za michezo. Hesabu za chama kafu hizi hapa. Asema Simba inahitaji kuzoa pointi zote 9 kwa mechi 3 za nyumbani. Kocha mpya Serengeti Boys azua jambo. Hilo ni gazeti la Mwananchi.
Naam, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Alhamisi ya leo imeandika katika habari iliyopewa kipaumbele ukurasa wa juu, sakata la mafao Chadema yaibuka na mambo mapya yazidi kumkalia kooni Waziri Mhagama, yasema anahusika na mkanganyiko uliotokea. Habari hiyo kwa kina iko katika ukurasa wa pili. Na Kikongwe amwandikia JPM kuomba msaada wa fidia, ukurasa wa 12. Yaliyomo katika ukurasa wa 5, mtoto afariki dunia akiogelea mwaka mpya, ukurasa wa 26. Kesi ya kina Malinzi kusikilizwa Januari 16. Asimulia alivyotiwa mikononi mwa panyarodi, ukurasa wa 3. Na kasi kinyonga malipo ya korosho ya mchefua RC, ukurasa wa 2. Katika habari picha ikionekana pa Rais John Magufuli akizungumza na Waziri Mkuu mstaafu Dr. Salim Ahmed Salim hospitalini jijini Dar es Salaam jana alipomtembelea pamoja na mkewe Janet Magufuli ili kumjulia hali Dr. Salim aliyefanyiwa upasuaji na hali yake inaendelea vizuri. Historia mpya Muhimbili yatimiza maajabu tiba kwa watoto wasiosikia, ukurasa wa 13. Na ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Nipashe sema Yanga wanasema subirini muone Zanzibar, vita vya manara wa Tanzania, vita vya vinara wa Tanzania leo usiku, makocha wachambua vikosi. Chama la Simba la tua Mapinduzi na Arsenal yajipanga kumtoa Navas, ukurasa wa 30 wa gazeti hili la Nipashe, ikiwa ni ukurasa wa michezo na habari hiyo kwa kina. Jamali.
Ni kamati gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa hapa ni kwa Mkude Okwi Mbelgiji ashtukia deal Simba. Wanaume wanakuja mastaa wa Simba wakijiweka fresh wakati wakiwa bandarini kwenda kukiwasha katika Mapinduzi Cup. Haya. Tambwe Makambo ni utamu mtupu. Zahera ajiandaa kubeba nyingine. Leo Alhamisi katika kombe la Mapinduzi sasa. KVC vs Yanga, uwanja wa Amani, saa 2:15 usiku. Mechi hiyo itachezwa huko visiwa vya Unguja. Mwisho kabisa gazeti la Mwanaspoti. Noma sana, makocha 6 wanataka kazi Manchester United. Zinedine Zidane jina lake limekuwa likitajwa sana kwenda kuchukua nafasi hiyo iliyoachwa wazi na Mourinho. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo.
Gazeti Bingwa hili likiwa ni gazeti la michezo limeandika katika ukurasa wake wa juu, umasikini Yanga kwisha, bilionea asiye na mbwembwe ajitosa jangwani kuokoa jahazi, adaiwa kuchoshwa na propaganda za waganga njaa wa klabu hiyo. Habari hiyo katika ukurasa wa pili. Salah, Mane, Aubameyang watinga fainali mchezaji bora CAF. Boso amtaja kiongozi sahihi Yanga, ukurasa wa pili. Mbelgiji Simba SC ametisha, ukurasa wa pili pia. Hatimaye ataja mabao atakayowapiga JS Saoura Januari 12. Wakiivaa KVZ leo Yanga kufanyiwa bonge la pati Zanzibar, ukurasa wa pili una dondo hizo za michezo kwa kina. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa anasema pochi nene, Chelsea yavunja kibubu kwa Pulisic abaki Dortmund kwa mkopo, ukurasa wa 22.
Anasema akinukuliwa hapa, anatarajia kutua Chelsea katika majira ya joto mwaka huu na zaidi nitakuwa nimehamia kwenye ligi mpya, hivyo nipo tayari kwa changamoto yake. Son anasema sijapenda kuiacha Tottenham, ukurasa wa 22. Young kwenda Inter Milan, ukurasa wa 9. Benitez aipeleka Man United top 4, ukurasa wa 23. Na Valverde kuikimbia Barcelona, ukurasa wa 22. Cesc Fabregas kutua Monaco, ukurasa wa 9. Una habari hizo za kwa kina, ikiwa ni habari za michezo kutoka gazeti la Bingwa Alhamisi ya leo.
Shukran kwa nukta hiyo tunahitimisha mapitio ya magazeti, lakini kusiwe mtazamaji wa Azam na UTV, endelea kufuatilia matangazo, hasa Kombe la Mapinduzi ambalo linaanza leo. Timu yetu ipo kule katika kuhakikisha basi matangazo ya moja kwa moja ya michezo hiyo itakayochezwa huko visiwa vya Unguja, Kombe la Mapinduzi itakujia barabara kabisa pasipokuwa na bughudha. Ni mruhusu mwenzangu Betty Omara apate mapumziko mafupi na kisha
Mbona Beti anajing'ata huko?
ni Sofia Kilumanga apate mapumziko mafupi.
Ah, nitamhadisia Beti.
Tumeshazoea kuwa na Beti hapa.
Nitamhadisia.
Huu ni mwaka mpya, unajua mambo ni mapya
Ah, ndio nasema nitamhadisia.
Sofia Kilumanga yuko tayari kabisa kwa ajili ya kupata mapumziko na kisha baadaye atarudi katika kipengele cha entertainment, lakini ukumbuke kwamba tutazungumzia leo nchi yenye utajiri mkubwa wa madini ambayo theluthi mbili ya ukubwa wake ni sawa na Ulaya Magharibi. Hiyo mali ambazo zilizopo huko, takribani wapiga kura milioni 40 walijitokeza kufanya haki yao ya kumchagua kiongozi wanayemtaka. Hii ni nchi ya DRC Congo. Hivi sasa tunavyozungumza, wapo katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi, wako katika kuhakikisha basi wanahesabu kura vema ili kumpata mshindi ambaye
Na mali fitna, unajua Jamali? Unajua kama mali fitna eh?
mali fitina
Mali fitna. Tunaona hali ya huko ya Kongo. Kila siku mitutu nini?
vurugu.
Mali fitna.
Ndio nchi imebarikiwa, ndio ina utajiri mkubwa wa madini katika ukanda huu wa Afrika.
Ana ndo mali fitna sasa.
Lakini tusubiri wachambuzi wetu watatueleza mambo gani yanaendelea hivi sasa, kwa sababu wamekuwa wakifuatilia chaguzi hii ya DRC Congo ambayo iliahirishwa baadaye, lakini hatimaye imefanyika na uchaguzi umefanyika kwa amani.
Ila ni vizuri umeenda kwa amani.
Mpaka hivi sasa tunaambiwa hakuna bughudha yote inayoendelea. Nini ambacho kitazungumzwa na wachambuzi wetu? Endelea kutufuatilia. Tupate mapumziko mafupi na kisha tutarejea tena.